Mimi kuna muda huwa namuona Chama, kila mtu ana jicho lake la utazamaji, ila kwa mimi huwa namuona Chama anakuwa mzuri zaidi kama akitokea bench, kwa sababu wanaoanza anaangalia namba 10 alokuwepo anafanya nini. Talent alokuwa nayo Chama ni tofauti na Aziz Ki kama alivyoongea Alex. Chama anaweza kutembea kwenye nafasi ndogo sana, open space ndogo sana, lakini akafanya maamuzi yaliyo sahihi na akapiga pasi ya kufika kwenda mbele. Kama ataanza na Aziz Ki, Chama akitokea nje, na obvious simuoni Sead Ramovic kama ataenda kuanza na Chama direct. Though jeraha lake lilikuwa ni mkono, lakini anahitaji kuwa na match fitness kwanza. Mazoezi ya siku kadhaa sidhani kama ataenda kumfanya aendelee kuwa bora pale alipo, lakini kama atatokea bench itakuwa ni rahisi kwa Chama kwenda kuamua mechi kwa dakika ambazo zitakuwa zimebakia, tofauti na ukimwanzisha na asikionyeshe kile ambacho alikuwa nacho kutokana na yeye kutokuwa na match fitness. Akitokea nje ataona kosa lililofanyika kwa dakika ambazo namba 10 alokuwepo lilikuwa linatokea, au kwenye zone ya ushambuliaji kuna shida gani. Akitokea nje na uhakika sahihi kabisa anaenda kuimaliza ile mechi kwa dakika ambazo Chama atapewa, tofauti na Sead Ramovic kama ataamua kwenda kuanza naye. Yeah.
Lakini Alex, hii la mwisho tuachane na Young Africans, tayari Al Hilal ameshafuzu, sio? Inaweza kuwa ni mechi nyepesi kwa minajili hiyo kwamba tayari wameshafuzu, Yanga ndio wanaonekana kutaka zaidi mchezo, alafu kuna mchezo mwingine zaidi.
Sioni uwepesi wowote ambao unaweza kwenda kutokea kwa sababu Al Hilal pamoja na kwamba amefuzu, lakini pia anahitaji kufuzu akiwa kinara kwenye kundi. Kwa sababu ukifuzu pia ukiwa kinara kwenye kundi, hata kwenye robo finali unapangwa na mtu wa pili kwenye kundi lingine.
Sawa.
Lakini pia
basi tutarejea Alex Gereza.
Dimbani. Dimbani.